Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien. Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Idao Boys hapa. Mimi ni Shabani Osée. Nimekutana na warembo ambao tulikuwa tumewamisi siku kadhaa hapo nyuma ambao wamejizolea umaarufu kweli kweli. Nimewatafuta tena. Mambo vipi Maza Queen Jenny?
Oh, poa mzima.
Mzima uko poa?
Ya, niko poa kabisa.
Mambo yakoje?
Ah, safi.
Sho sho.
Sio sana kweli.
Asante sana. Mambo vipi Mwasite?
Poa mzima.
Mzima uko poa?
Niko poa.
Changamka basi Mwasite, jisikie huru. Abina. Eh bana, niko na hawa dada tunapiga mastori. Sawa. Tuanzie hapo kwanza. Jenny, nadhani tulipiga mastori na uka trend kweli kweli TikTok na sehemu zingine hata YouTube. Baada ya kuona una trend ulijisikiaje?
Ah, nijisikia sawa kabisa.
Enjoy.
Ya.
Unahisi kwa nini ulitrend vile?
Na sijua nimetrendi niliongea mada ya nani. Kwa kuongea kama gisi nipitaga interview nilipita nikapita vizuri. Ndio nilisemaga thank you.
Thank you. Unafurahi kuona watu wanakuita Tonkyu? Sababu unaona Idao nikifika watu wanasema ushamoji Tonkyu Tonkyu. Unafurahi au unaumia ukiitwa jina la Tonkyu?
Thank you sio tusi, kawaida. Kama vile changamoto yani.
So hata unawaruhusu hata wakikuita Tonkyu sio mbaya.
Ah, wasikuwa nita thank you, walikuwa wananiita Maza Queen, mimi jina langu ni Veva.
Veva.
Yeah.
Maza Queen aka Tonkyu.
Yes. Ah, no, hapana, sitaki okay.
Ila sio mbaya kusema Tonkyu.
Ah, hapana, thank you.
Haya ni hatari sana. Sawa, tuame kwa Mwasite hapa. Mwasite, ulisema unapendaka mwanaume mrefu aende gym, sijui nini, uko single. Bado uko single mpaka leo?
Hapana, sina single. Niko kwenye mahusiano.
Kwa nini ulituambia ile siku uko single?
Ah, nisema tu nifurahishe watu.
Au baada ya pale ulimpata?
Kumpata. Ah, cha kwanza niweke sawa. Pale nisema tu kwa sababu nilipenda tu kusema, lakini kwa kwenye mahusiano yangu yana furaha. Nampenda naye pia ananipenda. Ndio hivyo.
Sawa. Nadhani ile siku mlipata umaarufu mwingi. Vipi hakupata masimu za mingi kuona alitangaza uko single?
Du. Hadi acha tu nisiseme. Maana kuna muda tu ulikuwa nipigia simu nafikiria simu inatumika, kumbe sio hata kutumika. Maana nilikuwa naifunga hapa na hapa.
Okay.
Masimu hadi sasa na bakishaona interview wasinipigie simu.
Okay. Sawa, unajua mtu ushakuwa anaanza kupata umaarufu, kila mtu anaongea la kwake. Hivi uko na mind labda mtu akikusema vibaya kwa sababu ya ile interview tulifanya?
Hapana. Maana kusema ni kawaida yoyote ile ya binadamu.
Okay. Sawa. Tuame kwa Jenny. Nadhani wewe ni mwanamke ambaye umejizolea umaarufu mkubwa pia na ni kitu kizuri pia. Vipi kuhusu masimu kuanzia vile ukupata masimu za mingi kuona watu waanza kutafuta Jenny, hey, thank you vipi?
Ah, yani wengi kabisa mpaka wengine mpaka ninashawaambia sitawakaanga.
Umeshafanya?
Wengine mpaka nawaambia sitawakaanga.
Utakaanga aje sasa?
Nitawageuza kama vile kapuchungu.
Au sio?
Balida.
Sawa. Ile siku nikuulizaga unapenda mwanaume aje ukasema unapenda wa mauzo. Hadi leo unapenda mwanaume wa mauzo?
Ah, nampenda lakini nishampata.
Kwa hiyo sasa hivi umeshakuwa na mwanaume.
Yeah.
Ni nani?
Ah, sitaki kumsema kwa sasa hivi.
Unasema lini?
Nitamsema siku nitakuwa naye ndio nitaonyesha chombo changu cha hapa.
Chombo chako hicho.
Yeah.
Wewe una chombo tayari.
Ah, tena kizuri sana.
Okay.
So walevi.
Sio walevi.
Ah.
Wewe upendaji walevi?
Na mimi sipendagi mlevi.
Hivi ni kitu gani ambacho ukiona kwa mlevi kikakufanya uchukie walevi?
Ah, mimi sipendagi mlevi kabisa. Naona kama mlevi ni mchawi kweli.
Mlevi ni mchawi?
Yeah.
Sawa, Labda ule ex wako uliwahi kuachana naye. Hiyo ulevi ni moja sababu ambayo ilifanyaga uachane naye?
Yeah, ndio hiyo hiyo hivyo.
Na kwa nini ulimkubalia na wakati unajua alikuwa mlevi?
Ah, nilikuwa sijui.
Okay.
Jua mtu akija kutongoza mtu atakuja anajikosha, utajua kama analewaga ama anavutaga. Lakini saa mshatongozana mnapendana sana kabisa, ndio ulevi wake anaonesha, ama ameshakuweka ndani, ndio unaona sasa amekuwa anavuta, kunywa pombe sana hivi. Ah, sasa nimeshukuru Mungu sana kwa kujionyesha kwangu kwa haraka.
Sawa. Pointi nyingine, Ile siku ulisemaga wewe ndio mwanamke wa kwanza uzuri hapa Idao. Hiyo kauli pia ilitrend sana. Rudilia tuambie mpaka sasa unaongeaje kuhusu ile kauli.
Yeah, mimi niko peace kali. Mimi ni nzuri, mimi mweupe, mimi sio mweusi kaka. Mimi ni peace kali kweli.
Bila kusahau nini ambayo unayo?
Niko na nyashi.
Geuka, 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 usiogope.
Hapana, siwezi geuka na nyashi.
Leo hupendi kugeuka.
Leo sitaki kugeuka kabisa.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo bado naamini kwamba wewe ndio wa kwanza mpaka hapa Idao.
Yeah, mimi ndo wa kwanza. Niko peace kali tena peace. Hata kama ameninyima urefu, lakini amenipatia mwili wangu kadiri. Niko sawa tu, niko peace kali.
Sasa kuna wale walikuwa na comment eti mwanamke mfupi hawezi kuwa piskali, wajibie hapa.
Yaani tena nawajibia tena, mwanamke mfupi kama hawezi kuwa peace kali. Muone sasa kwa sasa hivi sasa mimi mfupi niko peace kali na niko napendwa.
Wanaume zao wanakuja DM kwako.
Yaani ndio hivyo hivyo tunazingatia maukoto.
Kwa hiyo waambie neno moja watulize wanaume zao ni.
Yaani tena nilikuwa naambia hivi tena mtulize wa mezenu. Mkizembea tumeshawanyangua zamani. Oh.
Au sio? Ah, sawa sawa. Ah, mimi nataka ku make sure unanielewesha vizuri. Ni kitu gani kinakufanya wewe ujione kwamba wewe ndio mzuri hapa Idao kushinda wote?
Na wajisifu na sura, na wajisifia rangi. Yaani vitu niko navyo tu. Niko na nyota ya kupendwa. Wadada zangu kama hamna nyota ya kupendwa, zungukeni mtaipata hiyo nyota.
Au sio?
Tena napatia pole kweli.
Wageukia basi kidogo oneshe mambo.
Hapana, sasa ushanyashi. Mimi kwa sasa hivi nataka kuwa mwanamke mtarajiwa kuolewa. Sawa, ndio hivyo wadada zangu, kama mna nyota ya kupendwa, ulizieni mtaipata hiyo nyota. Kama hivyo.
Sawa. Ah, tuame kwa Masiti hapa Piskali, mtoto mzuri. Idao hapa tuna enjoy na nyie. Ah, ile siku uliongea maneno mengi. Ukasema unapenda bwana wa mauzo, ukapenda bwana wa pesa, sijui nini. Una uhakika bado unasimama kule msimamo wako au imekaaje?
Yeah, kwa sababu nishampata. Na niko naye.
Umesema kwa mtu wa gym au mrefu lakini pia una hela. Anazo?
Anazo sasa atakosa jela. Na wakati anajitambua na anafaa kazi.
Au sio? Kwa hiyo jamaa unamwamini sana.
100%. Asiniangushe tu.
Ah, ukisema sikuangusha yani una imani anaweza kukuangusha siku yote.
Hapana, sio eti na imani anaweza kaniangusha siku yoyote.
Okay.
Yeah. Ila tunajua sisi binadamu hatukuwa tunapendana. Maneno yanaweza kuwa nyingi. Wewe unaweza kufuata ule dada hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Lakini najua tutayavuka.
Okay. Sawa. Kuna watu ambao walikuwa na DM, wanakujia, wanakupenda. Kwa sababu ushakuwa na mahusiano, waambie neno lolote basi.
Mimi sitaki hata watu wa DM. Na mimi pia yani masimu wakati. Maana niko kwenye mahusiano yangu yana furaha na mtu ananipenda nampenda, kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nadhani sitawachosha sana. Nimpe Jenny neno la mwisho. Labda la kushare na ex wako kwanza. Neno lolote kwa ex wako.
Nampenda sana.
Ex wako?
No.
Ah, sawa. Uko na mahusiano right now, right? Uko na mahusiano yako, unapenda, una mtu unapenda naye.
Ya, kuna mtu napendana naye.
Unampendaje ex wako?
Simpendi kabisa.
Ulisema unampenda ex wako ndio ulisema.
Hapana.
Kwa nini umemchukia ex? Si ni mtu kama mwingine.
Si anafuata kuchezea.
Ex anafuata kuchezea?
Yeah.
Ndio maana uliachana naye.
Anafuata kuchezea, ana swala za ya kuoa yani.
Huyu uliye naye unajuaje kama anataka kuoa, unajuaje?
Namjua tu. Najua sana kama anataka kuoa tu.
Neno la mwisho kwa watazamaji.
Nawasalimu sana ndugu zangu.
Wanawake wa Idao walisemaga sana kisi ulisemaga unawashinda uzuri. Waambie neno lolote kuhusu ile kauli yako. Wanawake wa Idao.
Oh, mimi ni mzuri tu. Mimi ni mzuri sana sana tu, sana sana tu.
Okay.
Na mzidi kunisifia. Sio kuniponza.
Okay.
Okay, ndio.
Asante sana kwa muda wako. Neno lolote la mwisho Mwasite kwa watazamaji na wale ambao walikuwa wanakusumbua na kusema vibaya.
Cha kwanza nawapenda wote.
Okay.
Maana mtu kuchukia ndio sababu ya kuongeza mabaraka. Nawapenda wote, mimi siwachukii.
Okay.
Na pia wazidi kushare, kusubscribe kwenye channel ya Shabani.
Okay.
Ya, kwa ndio hivyo.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru kwa muda wako na kwa muda wenu warembo. Nadhani tumemaliza kama hivyo. Mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane na tumemaliza tu kwa Idaho hapa ni usiku kabisa, ila tumejitahidi kwa kiasi fulani tuwaletee taarifa za hao warembo. Tutakutana kwenye kipindi kingine. Tuna la ziada. Bye bye. Tuko bien.